Naam, pichani unayemwona hapo ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Msimbazi Karume akikabidhi jezi kwa AGGY SIMBA. Tuambie furaha ya namna gani ambayo unayo kukabidhi jezi kwa mwanadada mahiri, mwanadada wa Simba Sports Club.
Mimi nimemkabidhi jezi hii kwa sababu ya mchango mkubwa anaoonyesha kwenye klabu yetu, na kwanza nampongeza, ni mwanadada ambaye ameamua kujitoa, haijalishi anaishi maisha gani. Ambacho imemponza nimkabidhi jezi, kuna siku ambayo iliniuma moyo sana na niliwasiliana naye muda mrefu sana, kwa sababu alipokuwa kwenye mechi ya Namungo tulipoteza Simba Sports Club, alifikia hatua kupoteza fahamu mpaka kulazwa na kuongezewa maji. Ile ni kitu ambacho kilichonionyesha kwamba ana mapenzi ya dhati na klabu yetu. Ndio maana tunachosema kwamba mtu anavyoipenda klabu yake ana haki ya kufanya anachoweza. Ndio maana Aggy ni mtu mmoja na ni mtu ambaye yeye kama yeye anaamua kujitoa. Haijalishi anaenda na nani, anaenda na tawi gani, anaenda usafiri gani, lakini kila Simba inapokwenda na yeye yupo. Maana hiyo tu tosha ni kuonesha tunaomba ushirikiano naye katika tawi letu la Simba Karume, aweze kutuwekea support katika sehemu ambazo tunahitaji kuvuka kufika sehemu, na sisi pia tunahitaji kujifunza kutoka kwake, na pia yeye atakuwa ni tayari kutupa support sisi ili kutuelekeza njia, kwa sababu ndio tumeingia rasmi leo kutambulika na klabu yetu ya Simba, na ndio leo tumezinduliwa tawi letu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, nampongeza sana, na ndio maana nazungumza kila siku ni kwamba Simba ni klabu kubwa sana, kila mtu anajitoa kwa nafasi yake, na si yeye tu. Yani tumemchukulia yeye kwa sababu sisi wote wanaume, lakini tunashindwa, hatujui anafanya kazi gani, hatujui anafanya biashara gani, lakini mpaka anaamua kusafiri na timu ni kwa pesa zake yeye mwenyewe. Maana yake anapambana kuitafuta kwa jasho lake, na baada ya hapo anaenda kuitumikia klabu kwa kuisafiria na kuizungukia na kuiumia inapopoteza. Kwa hiyo ninachomhakikishia kwa msimu huu, nadhani tutapata furaha pamoja. Tuna wachezaji wazuri, maoni yake, na kila anapokuwa Instagram live napenda sana kumfuatilia na napenda kuchati mpaka usiku. Nadhani mwenyewe ana kumbukumbu anazipata. Tunapenda kuuliza maswali na tunapenda kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tunatamani iwe siku moja na sisi tufike hapo alipofika yeye. Ndio maana nimesema leo nitamwalika na nitajitahidi kila jitihada aweze kufika hapa. Na ndio maana leo namkabidhi jezi ya tawi na kumuomba akipendezwa nayo aiweke, aiangalie, na kila wakati atukumbuke kama mimi mwenyekiti wa tawi la Simba niko tayari kupokea simu yake na taarifa yake muda wowote, na hata akiwa anahitaji support niko tayari kushirikiana naye, na nikisikia ana tatizo lolote nitakuwa niko tayari kumuunga mkono, kwa sababu anapenda na anaipenda klabu yetu ya Simba Sports Club. Mimi nadhani ni mengi ya kuongea kwa sababu ana vitu vingi alivyovifanya katika nembo ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo vichache nimevizungumza, nadhani yeye mwenyewe anaelewa ni jinsi gani anaipenda klabu ya Simba na anawapenda washabiki wote wa klabu ya Simba. Asanteni.
AGGY SIMBA, nirudi pia kwako. Ni furaha ya namna gani ambayo unayo leo hii ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba, wamekuzawadia zawadi hii, lakini pia sio zawadi tu, wamekuonesha kuwa ni mtu bora na wanakuthamini kwa kile unachokifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Vipi, unataka kuivaa kwanza?
Bili kwanza. Bili.
Wana Simba
Hata ikimbana atanunulia nyingine, wala si yake.
Saizi yake.
Saizi yake unaona tukimpima.
Asante mama, karibu sana. Hizi nywele bana.
tayari.
Hapa sasa.
Aggy ndo shabiki ambaye hajakosa mchezo wowote wa Simba Sports Club kwenye ligi kuu FA msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023.
Hapa naweza kuongea.
Alichokikosa tu ni kusafiri na kwenda Morocco, lakini tuliona Uganda na sehemu mbalimbali ikiwemo Malawi. Simba alikocheza na Nyasa Big Bullet tulimuona. Leo tawi la Unstoppable akimkabidhi t-shirt kuwa ni mmoja wa sehemu ya familia yao kwenye shughuli yao. Aggy, hongera sana.
Yeah. Kwanza nimshukuru Mungu, nimshukuru Mungu kwa uhai alioweza kutujalia na mpaka leo tunaweza kufika hapa. Nimshukuru sana Mungu na naamini kwamba bila Mungu hatuwezi kufika hapa. Pia nimshukuru mwenyekiti wa tawi la Karume, niwashukuru wana Karume kwa ujumla, tunakutana sehemu mbalimbali uwanjani na wapi. Niwashukuru kwanza kwa mwaliko huu, kwangu ni heshima. Ndio maana sikuweza kuacha. Jana nimechelewa kulala, nimeamka saa 4, lakini nikamwambia mwenyekiti, vipi shughuli imeanza? Akaniambia bado haijaanza. Nikatoka kitandani nikajimwagia maji nikaja hapa. Na kwa kweli niseme tu asante kwa mwaliko huu. Mimi ni mwana Simba, ni kati ya mashabiki kama mashabiki wengine ambao tunaendelea kuisupport timu yetu na kuipenda timu yetu.
Na sisi ni wana Simba, na ukiwa mwana Simba lazima uisupport timu yako kila mahali, lazima uipende timu yako, lazima uwe mstari wa mbele kama shabiki kuipigania nembo ya klabu. Lazima hii nembo unapoibeba ni kitu kikubwa sana, tusichukulie kwa udogo. Unapobeba nembo ya Simba manake wewe ni mwana Simba halisi na unapaswa kuipigania timu yako kila mahali. Mimi niwashukuru kwa mwaliko huu na nawaambia asante, na tuko pamoja na tutashirikiana. Karume sio mbali, mimi naishi hapo tu kwa Azizi Ali na hapa sio mbali. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana kwa lolote linalotokea, kama na uwezo wa kusaidia tunaweza tukasaidiana kwa mawazo na kila kitu. Nashukuru sana.
Unalizungumzia tawi la Unstoppable hapa Karume.
Kwanza mimi niwapongeze, wamefanya jambo kubwa. Kuna matawi yapo yana miaka mingi sana lakini hayana hata ofisi. Kuna matawi yapo yameundwa kitambo sana lakini hayajaweza kuwa kama wao walivyofikia. Niwapongeze sana, wamefanya kitu kikubwa na ni tawi ambalo limeanza nafikiri sio muda mrefu. Ni tawi ambalo wameanza kujiorganize ni muda mfupi. Nafikiri tangu wanaanza kujiorganize, mwenyekiti alikuwa ananitafuta sana kila wakati, tuna chat ya Instagram na wapi. So ni tawi ambalo limejitafuta kwa muda mfupi lakini limefanya vitu vikubwa. Mimi niwapongeze sana na nawapa pongezi. Kwa hivi huwa ni rahisi. Yaani mwanzo huwa ni mrahisi sana kwenye kuunda tawi. Niwaambie tu hiki kitu na wanachama wako pia wanisikilize. Kuunda tawi mwanzoni ni rahisi na kuwa wengi hivi ni rahisi, lakini kuliendeleza liwe tawi la kudumu ni kitu kigumu sana. Na hili nawaambia kama wana Simba na mnielewe, na sitopenda kusikia tawi la Karume alipo tena limepotea, hawapo wanachama, hawajitokezi, hawajiungi pamoja, hawawi pamoja, itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Leo mmeanza na mwanzo mzuri, basi huu moto mlioanza nao muendelee nao mpaka mtakapofika mbali kuisupport timu yetu, msiishie hapa. Kwa hiyo mimi nawapongeza, ni kitu kikubwa, na waendeleze na waendelee kuisupport timu. Tunataka kuwaona sehemu mbalimbali, kwa sababu kuisupport timu sio tu kwenda taifa kwa Mkapa. Kuisupport timu ni kujitokeza popote pale kama shabiki ambako timu yako ipo na wewe unaenda kuisupport. Hata kama watashinda kwenda kama tawi, lakini wanaweza kumtuma hata mwakilishi mmoja kama tawi kamtuma au wawili. Nendeni nyie mtuwakilisha sisi wanatawi kwenda sehemu mbalimbali kuisupport timu yetu. Ni kitu ambacho wanakiweza na na imani kwamba wanamudu. Hakuna mtu ambaye ana pesa, wote tunajichanga, ni pesa zetu vidogo vidogo tunaweka kwenye vibubu ili tuisupport Simba kwa sababu tunaipenda Simba.
Wakati unapokea taarifa ya uko wapi ama ulikuwa unaangalia siku ya Mwananchi?
Ngoja kwanza nicheke kidogo. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuchukua jezi zangu za kuvaa pamoja na jezi ambayo nimevaa ya Simba. Nilikuwa niko Sinza Vunja Bei pale, taarifa ndo zilimfikia nikiwa pale wakati nachukua jezi yangu ya kuvaa ya Simba, kwa sababu kama unavyojua pia Vunja Bei alikuwa mzabuni wa jezi zilizopita, lakini na yeye sasa hivi pia anauza jezi ambazo ni za mzabuni mpya ambaye ni Sandaland. Kwa hiyo Sandaland katoa jezi kali na nzuri, na Vunja Bei naye ana support kuuza kwa sababu Vunja Bei tayari ana maduka mengi. Kwa hiyo na mimi nilikuwepo pale wakati huo taarifa inapotoka. For real ni taarifa ambayo wengi walisema hawezi kuja, na hasa wenzetu wa upande wa pili. Na nafikiri hata jana wao waligoma kwenda kwenye siku yao ili wamsubirie Luis Miquissone, na wamempa mapokezi makubwa na ya kutosha, na ndio maana waligairi kwenda kwenye siku yao na wakaamua kutusupport sisi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Miquissone kurudi, ni mchezaji mzuri. Kikubwa ninachoomba Mungu ni kwamba arejee akiwa kwenye ubora, na tunajua hajacheza mechi nyingi na hajapata nafasi za kucheza, lakini tunaamini kwamba wataenda kwenye pre-season. Na kipa ambayo leo ametangazwa, nafikiri wanaweza wakaondoka siku yoyote wakaenda huko, na naamini kwamba atarejea kwenye ule urejeo ambao tumemzoea Miquissone na tunampenda, na wenzetu wanamuogopa, na ndio maana hawawezi kusema chochote sasa hivi Miquissone amerudi, kwa sababu walisema hatarudi na amesharudi. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwanza viongozi wetu, wamefanya kitu kikubwa ambacho tulikitamani, na Miquissone amerudi, na tunaamini kwa msimu huu na kwa kikosi tulichonacho ubingwa wa Afrika hicho ndio tunachoangalia. Huko kwingine kote sisi tushamaliza. Sisi tunataka ubingwa wa Afrika.
Tumeona mlinda mlango ametambulishwa muda si mrefu. Anakwenda kuwa mlinda mlango nambari 1 mpaka pale Aishi Manula atakaporudi kuleta competition kwenye nafasi ya mlinda mlango. Simba tunaona pre-season kama mnaunga, wanaenda wachezaji nusu nusu. Hii haiwapi tabu kutafuta ile pre-season iliyokuwa bora?
Mimi nafikiri haitupi tabu kwa sababu sasa hivi kuna kama muda zaidi ya wiki ambao inabaki kwa wachezaji. Tumeshamaliza, tumemaliza usajili. Hiki ni kipindi cha usajili, na kipindi cha usajili dirisha limefunguliwa, wachezaji watakuwa waende pre-season. Ratiba msimu mpya umekuja haraka, haujamaliza usajili. Usajili sio unaenda kuokota tu mtu yuko pale unaenda kumchukua unamleta hapa.
Na kama unavyojua usajili wa Simba ni tofauti na usajili wa timu zingine. Simba inavunja mikataba, Simba inachukua wachezaji ambao ni bora, Simba inachukua ma MVPs, Simba inachukua wachezaji ambao wameshindikana, wachezaji ambao wanatoka Al Ahly. Mchezaji anatoka Ahli anakuja kuchezea Simba, unatakiwa ujifikirie mara mbili. Mkataba wa Miquissone Ahli ni mabilioni ya hela, lakini Simba leo wamemrejesha Miquissone nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya usajili wa maana lazima utake hatua. Hauwezi tu kwa kurupuka leo umeamka usingizini ukasema leo unaenda kufanya usajili, unachukua mchezaji yeyote unaokota. Lazima ufanye usajili ambao ni wa maana na usajili wenye mantiki, na kama unavyojua Simba imepoteza ubingwa misimu miwili. Kwa hiyo tunakuja kivingine. Na kama unajua wao wametutia hasira, wamepeleka medali Ikulu. Unapeleka medali Ikulu, unailetea dharau nchi kwa sababu peleke kombe Ikulu. Kwa hiyo lazima ufanye usajili ambao ni bora na usajili ambao wenye tija, na ndio maana ndio unaona vitu vinafanyika. Na sasa hivi nafikiri tunamaliza na tuna wiki nzima ya kujiandaa na maandalizi yanaenda yanafanyika. Nafikiri wachezaji wote watarudi vizuri na watakaa kwenye mfumo wa mwalimu. Kikubwa ni mwalimu yeye na wachezaji wake na the way atakavyo apply mifumo yake, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Aji wapo wale wanataka kumfananisha Luis Jose Miquissone na Skudu, unawaambiaje?
Wamemsahau. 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 Skudu hata dogo alikuwa amefanya vitu hapa anamzidi Skudu. Si walituambia anajua kuchezea mpira. Mimi nimemwona jana, mimi jana namshukuru Mwenyezi Mungu katika miaka yangu yote nimeangalia, yani kwa mara ya kwanza jana nimeangalia mechi ya Yanga anacheza dakika 90. Huaga sifuatilii mechi zao. Lakini jana kwa bahati nzuri nilikaa nataka nione hii Yanga iko vipi. Huyu Skudu namba tulipo namba 6, alafu namba 6 anacheza namba 11, anavaa jezi namba 6. Mwenyewe anasema jezi sio ya kwangu mimi, niliombwa tu nivae. Yaani unajiuliza afu unashangaa kwa sababu sisi tunajua namba 6 wao alikuwa Ngoma na viongozi wa Simba walifanya mambo pale airport. Jamaa kapitia huko katolewa huku akaondoka, na hiyo ndio ilikuwa namba 6 yao waliokuwa wanaisubiria. Kwa hiyo ile promotion yao wakaendelea nayo, lakini mchezaji waliomleta sio. Nimeona Skudu kwa mechi ya jana nilivyomwona mimi ni wa kawaida. Na jana niseme tu, sio kwamba Yanga ilikuwa bora ndio maana walishinda. Yanga haikuwa bora kwa sababu Kaizer Chiefs walikuwa unga. Wamesusa na wakapewa ile funguli ya mbwa na kuingia wakaingia na uwanja ukagoma kujaa. Benjamin Mkapa, sisi ndio waasisi wa Simba Day, sisi ndio waasisi wa hizi sherehe ambazo zinatokea. Wao waliiga. Sisi tunawaambia hivi waje waone mfano. Tena mimi namwambia Ahmed Ally asihangaike kupita mitaani kufanya promo. Hatuna haja ya kwenda kufanya promo. Sisi wana Simba hata wangeweka viingilio walivyoviweka Yanga, sisi tungeujaza uwanja. Kwa sababu usajili mzuri, tunataka kuwaona wachezaji wetu, tunataka kuiona Simba yetu, tunataka kwenda kusikia malengo ya klabu kwa msimu huu wa 2023 2024. Kwa nini tusiende uwanjani? Sisi hata wakituwekea kiingilio, so tu mzunguko 10,000 wakaweka 20, 30, wana Simba wataingia uwanjani na wana hela za kuingia uwanjani kwa sababu wanaipenda timu yao na wanaenda kwenye siku ambayo ni ya kwao. Na sisi ndo waasisi wa Simba Day. Sisi sio kama wao, lakini kwa sababu niwaambie tu taarifa moja ambayo ni hamuijui. Yanga waliweka viingilio vikubwa kwa sababu hawakuwa na pesa. Kuna wachezaji pale wamekopwa. Ilikuwa siku ya wananchi iweze kulipa nani mikataba yao. Kwa hiyo na siku ya wananchi imebuma. Kwa hiyo tujue kwamba mimi niwaambie tu tofauti ya Mo na tofauti ya Garibu. Garibu ni mwana Simba Sports Club mwenye kadi ya wanachama, yuko pale Yanga kwa sababu anafanya biashara na jamaa akitoa pesa yake lazima irudi na faida. Kwa hiyo kama hajapata faida inakuwaje? Kwa hiyo ujue kwamba ndugu zetu maokoto hakuna, mbwembwe nyingi, maneno mengi, lakini wako kabisa wana hali mbaya. Mo yuko Simba kwa mapenzi yake, yani yeye yuko tayari atoe hela zake ziende, lakini kwa mapenzi ya Simba. Kwa hiyo tofauti na mwenzetu yule anafanya biashara, yule ni mwenzetu, ni mwana Simba mwenzetu, lakini yuko pale kwa ajili ya nini? Ya biashara.
Kwa mujibu ambavyo unaona na sheria zimebadilika, pengine unawaona wakifuzu kuelekea mbali.
Asante. Kwanza nikwambie, mara ya mwisho wao kuingia hatua ya makundi ni miaka 20 na iliyopita. Hawana kabisa uzoefu wa kuingia hatua ya makundi kwenye mashindano ya Champions League. Simba tumeshaingia robo finali 3 za Champions League. Kwa hiyo sisi ni wazoefu, tunazijua na tunajua nini tunaenda kufanya. Mimi nakwambia tu wataishia pale pale mwanzoni. Na timu 8 zinazoshiriki Wataishia mwanzoni tu. Kama kawaida yao. Safari hii hakuna kwenda ukarudi. Safari hii ukishaenda kule umeenda, hakuna kurudi shirikisho kwenye kombe la losers. Na wao kule hawapawezi. Kwa hiyo wataishia hatua za preliminary. Na sisi tunawaambia tu Simba inaenda kuanza ile hatua moja. Ta, afu tunaenda makundi. Wao watacheza zile hatua mbili kwenda makundi. Kwa hiyo ujue kwamba Simba ni klabu kubwa. Sisi ni wakubwa. Na sisi tunawaambia hivi, huku kwa wakubwa wao hawapawezi na ndio mwisho wao.
Shukrani sana.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.